Mazungumzo ya uwiano hapo kesho wanatarajiwa kupokea ripoti kutoka kwa kikosi cha sheria na kiufundi kuhusu mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio yanayofanyika katika eneo la Bomas hapa Nairobi. Duru kutoka kwa kamati hiyo zinasema kuwa kikosi hicho cha kiufundi kimeweza kupiga hatua muhimu kufanikisha ajenda ya mazungumzo hayo. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akisisitiza kuwa hakutakuwa na serikali ya nusu mkate licha ya mazungumzo hayo kuendelea. Mwanahabari wetu Apollo Kamau na mengi zaidi.
Wanachama wa kamati ya mazungumzo ya maridhiano wanatarajiwa kurejea ukumbi wa Bomas hapo kesho kupokea ripoti ya kikosi chake cha sheria na kiufundi kinachoongozwa na Jeremiah Kioni wa Azimio na Daktari Muthomi Thiankolu wa Kenya Kwanza kuhusu ajenda ya mazungumzo hayo. Duru zasema kikosi hicho kimepiga hatua muhimu kufanikisha ajenda na kuweka karibu masuala yote tata kwenye ajenda, ikiwa ni pamoja na gharama ya maisha, suala tata la kupiga msasa matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita na kuundwa upya kwa tume ya uchaguzi IEBC na afisi ya kiongozi wa upinzani miongoni mwa masuala mengine. Hata hivyo, kamati hiyo iko kwenye njia panda, kwani tayari uongozi wa Kenya Kwanza ukiongozwa na Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ambao walizindua barabara katika kaunti ya Nyandarua hii leo, tayari wamepuuza matokeo ya kikao hicho, huku Gachagua akimsuta Kioni.
Hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote.
Huyu mzee akitendawili, unajua aliharibu Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Si aliharibu Uhuru Kenyatta? Juzi ameingia hapa Ndaragwa, amechukua mtoto wetu anaitwa Kioni. Amemchanganya, siku hizi anavaa sufuria kwa kichwa. Kama kuna mtu ametutia hasara katika Ndaragwa na Nyandarua ni huyu mzee akitendawili.
Katika kikao cha siku ya Jumatatu, kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah na mwenzake wa wachache Opiyo Wandayi katika bunge la kitaifa walisema kamati hiyo haitaruhusu siasa kutatiza kazi yao. Bunge la Seneti siku ya Jumanne wiki ijayo litajadili hoja ya kuhalalisha kamati hiyo ya uwiano baada ya bunge la kitaifa kupitisha hoja hiyo siku ya Jumanne. Apollo Kamau, TV47.